Hatimaye Diamond Platnumz amerudisha tena majeshi kwa Zari the Boss Lady, na hii imetokea baada ya Diamond Platnumz kucomment kupitia posti ya Zari the Boss Lady. Sikiliza, hii ni zaidi ya story. Mimi naitwa Othman Rogers, nyumba ya Kipaza, na kisha kwamba nakumilikisha kile ambacho unastahili kwa time sahihi pia kwa muda sahihi kupitia Kim Media. Na kama unaitazama kwa mara ya kwanza kabisa, yeah, inaitwa Kim Media kokote pale ulipo. Sasa mchongo ni kwamba hakikisha una subscribe pia una like na kucomment kupitia Kim Media, alafu inakuwa ni ya kwako kabisa. Sasa zile story zote kale ambazo zinakuwa zinatokea kupitia 255T zinazungumzia kwamba yale matukio makali ambayo yanakuwa yanafanyika, nazungumzia kwamba zile story zote kali hot ambazo zinafanya vizuri kina mwanaume kwenye upande wa social media zinazokuwa zina trend, tunakusogezea kupitia Kim Media. Kwa hiyo hii ni ya kwako kabisa. Hakikisha una subscribe, una like pia na kucomment, utakuwa umeitisha kina mwanaume. Nyuma ya kipaza naitwa Othman Rogers. Asante sana kwa kuchagua Kim Media na asante kwa time yako nzuri kabisa, tam safi OG. Yes, unapozungumzia miongoni mwa kapo ambazo ziliwahi kuzungumziwa sana ni kapo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, na inawezekana kwamba iliwahi kuzungumziwa kwa uzuri ama kwa ubaya. Sasa zogo limezuka kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Diamond Platnumz kucomment kwenye picha ya Nillan wa Zari the Boss Lady. Sasa hapo ndipo ambapo mbanga zikaanza kuwa nyingi sana, ndomo zikaanza kuwa nyingi sana, kelele zikaanza kuwa nyingi sana baada ya Diamond Platnumz kuonekana kabisa amecomment kwenye picha ya Nillan wa kwake Zari the Boss Lady. Sasa story zilizokuwa mtaani ni kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Of course, siku hizi za karibuni kwa kuna picha nyingi sana ambazo zilikuwa zinazagaa kati ya Zari pamoja na mchumba wake mpya kabisa ambaye anajulikana kwa jina la Ducky Stallion. Mambo akawa ni mengi kinoma noma, watu wakawa wanasema kwamba Zari alikuwa anamkomoa sana mshikaji kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Picha zake zilikuwa ni nyingi sana, kelele zikawa ni nyingi sana, fujo nyingi sana zilikuwa za Zari kwa kile ambacho alikuwa anakifanya. Sasa pale ambapo Diamond Platnumz amecomment kupitia picha ya Nillan ambaye ni mtoto wa Zari the Boss Lady, na ile picha kama unavyojua ile page ambayo anakuwa anaendesha Nillan wa kwake Zari inaendeshwa kabisa na Zari mwenyewe. Kwa hiyo Diamond Platnumz alipokuwa na comment anajua kabisa ile comment itaenda kusomwa na Zari the Boss Lady. Sasa hapo ndipo ambapo washikaji wakajiuliza maswali mengi sana na kusema kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz now. Na unapozungumzia issue ya Zari kwenye mahusiano ya kimapenzi pamoja na Ducky Stallion, najua kwamba katika siku hizi mbili kuna tofauti kubwa sana kati ya Ducky Stallion pamoja na Zari the Boss Lady pale ambapo wameonekana kabisa wawili hawa hawapo pamoja. Of course katika siku hizi pia kuna mrembo mpya kabisa ambaye alijitokeza ambaye anajulikana kwa jina la Juliet Ibrahim ambaye aliingilia kati ya mahusiano ya Ducky Stallion pamoja na Zari the Boss Lady, na mambo yakawa ni mengi kinoma noma, tukaona kabisa tofauti zao na Zari tukamwona kwamba sasa hivi kama yuko single. Sasa baada ya Zari kuwa single, Diamond Platnumz amejirejesha tena. Nazungumzia kwamba jamaa amerejea tena upya kabisa kuonyesha kabisa kuna namna kama anahitaji tena kurudisha mahusiano yake kimapenzi kati yake yeye pamoja na mama wa watoto wake, namzungumzia Zari the Boss Lady. Sasa mambo ni mengi kinoma noma. Baada ya kucomment jamaa, issue zikawa ni nyingi, na issue hii ikaturudisha mpaka mwaka 2020 katika tarehe 16 mwezi wa 12 pale ambapo Diamond Platnumz alipomposti Zari, na picha ya Diamond Platnumz ama kupitia ukurasa wa Instagram ama IG ya Diamond Platnumz, ukizungumzia kuhusiana na picha ya Zari unakuja kukutana nayo Disemba 16 mwaka 2020, na hii ikaturudisha kusema kwamba jamaa sasa hivi anaweza tena akarudisha mahusiano ya kimapenzi kati yake yeye pamoja na Zari, maana ni muda mrefu sana kumwona Diamond Platnumz amemposti Zari na issue zikawa ni nyingi kinoma noma. Lakini pia nikukumbushe kwamba posti za Zari kwa Diamond Platnumz tuliona ya kwanza kabisa mwaka 2017, yani nazungumzia kwamba hii posti ya mwisho kabisa ya Diamond Platnumz ama sura ya Diamond kwenye Instagram ya kwake Zari tuliona tarehe ni mwaka 2017, na ya mwisho pia tukaja kuiona Novemba 8 mwaka 2020. Hapo ndipo ambapo tuliona kabisa mara ya mwisho kuona picha ya kwake Diamond Platnumz kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Zari. Na hii ikatupa maswali mengi sana washikaji ambao wanafuatilia hizi mbanga kulingana na kile ambacho kinafanyika. Vipi, kuna tofauti gani kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady ambazo ziliwahi kutokea zikasababisha wawili hawa hata kufikia hatua ya kuto kupostiana kwenye mitandao yao ya kijamii? Lakini pia issue ikawa nzito pale ambapo Diamond Platnumz alionekana pia baada ya kukata mahusiano yake kimapenzi pamoja na Zari, hakuposti pia picha za watoto wake. Na nikurudishe nyuma pia Novemba 12 mpaka Novemba 14 ndipo ambapo tuliona picha ya watoto wa Zari kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Diamond Platnumz, na picha hiyo ilikuwa ni picha ya Tiffah Dangote. Kwa hiyo unaweza kaona nini ambacho kilikuwa kinaendelea kati yao hawa wawili kuhusiana na issue nzima ya mapenzi ama mahusiano ya kimapenzi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo jamaa baada ya kuona kabisa bidada yuko single nowadays, kulingana na kile ambacho kimetokea Dark Stallion na tumoni tena, tulikuwa tunaona kwamba kulikuwa kuna kelele nyingi, fujo zilikuwa ni nyingi sana pale ambapo Dark Stallion tulimuona tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2021 mwaka huu ndipo ambapo tulimfahamu Dark Stallion na kelele zikawa ni nyingi sana. Bidada alikuwa na force sana mshikaji aumie, na zile picha zake ambazo alikuwa anazipost hazikuwa picha kama za kawaida sana, zilikuwa ni picha fulani hivi ambazo zilikuwa zinaonyesha moment fulani hivi za mapenzi kwa ajili labda ya kufanya mshikaji akachanganyikiwa, mshikaji akakata tamaa kabisa, mshikaji akaumia moyo na nini na nini, lakini mwisho wa siku jamaa alikaa kimya. Kwa hiyo jamaa ukimya wake ndipo ambapo tunaona kwamba jamaa labda alikuwa anachukulia kwamba hiki kitu kitapita tu, halafu mwisho wa siku Zari atakuwa single na yeye atarudisha tena unyama wake kama kawaida. Asante sana kwa kuichagua Naitwa Kim Media. Kama umesubscribe, hongera sana, umefanya kilicho sahihi kabisa kabisa kabisa. Lakini pia kama unahusika kulike na kucomment, umetisha kila mwanaume mwanangu, umefanya kilicho sahihi, lakini pia kilicho bora kina mwanaume. Lakini pia kama unaitazama kwa mara ya kwanza kabisa, nikukumbushe kwamba kauli mbiu ni moja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia Kim Media, kwa sababu hii ni ya kwako kabisa. 2021 tunakuletea kilicho bora na sahihi sana kwako, kwa sababu hii ni zaidi ya burudani. Of course, zile stories zote kale ambazo zinakuwa zinatokea kupitia 255 TZ, nazungumzia kwamba unyama wote ule ambao unakuwa na trend kila manoma tunakusogezea wewe, alafu pia wewe unapata nafasi nzuri ya kuweza kutazama kile ambacho kinakuwa kinafanyika kupitia Kim Media. Lakini pia nikwambie kwamba usisahau kushare kile ambacho unakitazama, kwa sababu huo ndio uzalendo. Unaweza kushow love kwa mshikaji wako, ndugu, jamaa, rafiki, kwa kushare kile ambacho unakitazama, alafu mchongo unakuwa ni mzuri kina manoma pale ambapo utashare na wenzako, na pia wao pia waweze kupata nafasi nzuri pia ya kuweza kuenjoy kile ambacho unakienjoy wewe. Yaani burudani ambayo unaipata wewe pia na wenzako pia wanaweza kuipata pale ambapo utashare kile ambacho unakitazama. Lakini pia comment yako ni muhimu sana kwa kile ambacho umekitazama pia na kukisikiliza kupitia Kim Media. Asante sana kwa kuchagua, lakini pia hii ni kwako wewe mshikaji ambaye umekaa kitaani alafu unawaza ni njia gani sahihi ya kukuza biashara yako. Kwa mara nyingine tena nakukumbusha kwamba hii ndio sehemu pekee kabisa ambayo unaweza kukuza biashara yako kwa kutangaza na Kim Media. Muda huu hapa nao tucheki sisi kwa ajili ya kukuza biashara yako. Biashara ni brand, so we promote your brand, alafu mwisho wa siku brand yako inaweza kukua kinoma noma na biashara yako inaweza kuwa sehemu fulani hivi ambayo ulikuwa unaiota kila siku. Asante sana. Nyuma kipaza anaitwa Othman Rogers. Asante kwa Kim Media na kwa heri hivi sasa.